Yes, somo letu la leo ni kuhusu keji au vizimba. Hizi ni nyumba za kufugia kuku, ni nyumba za kisasa za kufugia kuku. Kwa hiyo hizi zinaitwa keji ambazo zina maumbo tofauti tofauti, lakini pia zinafanya kazi tofauti tofauti kulingana na aina ya kuku. Kuna keji za kuku wa nyama na kuna keji za kuku wa mayai. Lakini leo tunachokifanya ni kueleza ile faida za kutumia keji za kulelea kuku. Hii ni sababu moja, ni kwamba keji Yes, faida mojawapo ya kutumia keji ni kufuga kuku wengi katika eneo dogo. Hii ni kwa sababu keji inachukua eneo dogo, lakini una uwezo wa kuwaweka kuku wengi sana wakakaa kwenye keji kwa sababu ya mpangilio wake ulivyowekwa kitaalamu. Na hiyo ndio faida moja kubwa ya msingi ya wewe kutumia keji. Lakini faida ya pili ya kutumia keji ni kuzuia upotevu wa chakula na maji. Ukiwa unatumia keji, basi uwezekano wa kupoteza chakula na maji unakuwa ni mdogo sana, sababu chakula kinakuwa katika fida zake na maji inakuwa katika drink au nipo zake. Kwa hiyo unatumia maji kidogo na maji hayapotei kwa jinsi zilivyotengenezwa. Lakini vile vile inasaidia kuhudumia kuku wengi kwa muda mchache, kwa sababu unakuta kuku wako wote wako kwenye keji na unawaona hawatawanyiki katika maeneo mbalimbali. Hiyo inasababisha kwamba wewe uweze kuhudumia kuku wengi kwa wakati mmoja. Lakini hupunguza athari za magonjwa ya kuambukizana. Ukiwa unatumia keji, kuku wako hawezi kukutana na vinyesi vyao, hawezi kukutana na uchafu wao. Keji inasaidia kuondoa ule uchafu wote ambao angekutana nao kuku, unauweka sehemu mbali, unauweka katika sehemu yake mahususi. Kwa hiyo inasaidia. Lakini ni rahisi kujua idadi ya kuku wako. Ni rahisi sana ukiwa na keji kuhesabu, kwa sababu kila keji inakuwa ina vyumba vyake. Unajua kabisa katika hiki chumba kina kuku kadhaa, basi ukivihesabu vile vyumba ni rahisi. Kwa hiyo ni rahisi sana kujua idadi ya kuku wako katika kizimba. Lakini pia vile vile ni rahisi kukusanya mayai na mbolea. Ni rahisi sana kwa sababu hasa kwenye keji za kuku wa mayai, mayai yote yanasogea mbele ili kuwezesha kuku akae mwenyewe na asiyakanyage yale mayai. Lakini vile vile yale mayai hayachafuki na uchafu wake. Inafika sehemu ambapo keji inasaidia sana kuokoa mayai yanayopasuka. Mayai hayapasuki na inasababisha kwamba keji yako ya kuku wako inakuwa salama na mayai yako yanakuwa mazuri. Lakini ni rahisi kusafisha na kuongeza uzalishaji katika keji. Ni rahisi sana ukiwa na keji yako, ni rahisi tu, uchafu wote una uwezo wa kuutoa na kuukusanya na ukaenda kusaidia sehemu mbalimbali. Kumbuka keji zetu zimeundwa kwa matirio magumu na imara sana. Keji zetu za Mifugo Plus zimeundwa kwa matirio magumu na imara sana ili kukuwezesha wewe kukaa nazo kwa muda mrefu, tena mrefu na mrefu sana. Uje kujipatia keji yako nzuri kabisa kwa bei zetu nafuu na uweze kunufaika na ufugaji wako kwa kutumia keji. Hizi keji unaweza kuziita kizimba Kiswahili, sio Waswahili tunasema hiki ni kizimba. Basi hizi keji zetu zina sifa zifuatazo. Kwanza, hazishiki kutu kwa haraka kwa sababu ya material zilizotengenezewa, lakini vile vile zinakuja na mfumo wa chakula na maji wenye ubora wa hali ya juu. Mfumo wa chakula na maji ubora wake ni hali ya juu kwenye keji zetu, karibu sana pia. Lakini vile vile zinadumu kwa muda wa zaidi ya miaka 15 bila kuharibika. Miaka 15 mtoto amekuwa kabisa na anamaliza darasa la 7 bado wewe una keji unaendelea kufugia kuku wako. Safi kabisa. Karibuni sana Mifugo Plus, karibuni sana Tegeta kwa Ndevu, opposite ya the one, muweze kujipatia keji. Ukija kununua keji kwetu, mafundi ni bure, tunakuja kukufungia kabisa, na elimu za ufugaji pia tunakupa bure kabisa. Lakini vile vile tunakutafutia masoko ya bidhaa zako, aidha ni mayai au ni kuku. Jamani, leta oda yako kwa Dar es Salaam, tunakuletea mpaka ulipo. Karibuni sana. Namba za simu hizo hapo, utapata mzigo wako. Na mimi ndio Comrade Ali Mafuta, nakuletea bidhaa mbalimbali kabisa za ufugaji kutoka wapi? Mifugo Plus, Dar es Salaam.